Kama litakuwa dira yetu katika mwaka huu 2024. Mwaka huu ni mwaka wa kupokea nguvu maradufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu katika utumishi tunazihitaji. Haleluya.
Amen.
Nguvu. Maadui zetu tusipokuwa na nguvu watatushinda. Maadui zetu tusipokuwa na uwezo mkubwa, tusipovikwa nguvu za kutoka kwa Mungu, tutafeli. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutafeli. Wana nguvu, wanaweza kukusomba na wewe. Kashangaa unapenda tu mambo mengine mengine, ibada upendi, maana huna nguvu. Huna nguvu. Ukisema ibada, ukisema maombi hutaki. Umeshachukuliwa na shetani. Na utafikiri kwamba ukienda sehemu nyingine wanapofanya shamra shamra utafikiri huko ndo sahihi. Kumbe na kwenyewe hutapata chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hujatafuta nguvu. Mwaka wa kutafuta nguvu, mwaka wa kupokea nguvu. Haleluya.
Amina.
Sasa kwenye Matendo ya Mitume huwa tunasoma pale. Nimesema leo sitahubiri sana, sasa Mungu anisaidie. Sio nikafurika hapa nikaanza kuhubiri mpaka juu. Kuna mwaka kwa umeanza kwa mafuriko. Haleluya.
Amen.
Amen. Mwingine anasema tuko wachache, tuko wengi sana. Amen.
Amina.
Matendo ya Mitume, soma ule mstari. Nasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria. Haleluya. Haleluya. Nimesema nguvu. Sawa? Nguvu. Nilipokuwa naomba jioni ile saa 5 tunakwenda saa 6, likaja neno la nguvu. Haleluya.
Amina.
Likaja neno lenye la nguvu. Kwamba kuna kupokea nguvu. Tunatakiwa tukue nguvu. Na neno hapa linasema hatuwezi tukawa mashahidi Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi kama huko. Haiwezekani. Lazima tuwe na nini? Tuwe na nguvu. Kusema nguvu. Nguvu sio za ugali au za dona, nguvu za ndani. Amen.
Amina.
Lazima tuwe na nguvu. Lazima tumlilie Mungu. Lazima tufunge na kuomba kwa ajili ya nguvu. Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini Mungu huwapa watu nguvu. Huwapa watu nguvu. Mungu huwapa watu nguvu. Kwenye Isaya 40:29.
Huwapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Asiyekuwa na uwezo.
Yes. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
ila Wataanguka.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Mpya.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Kama tai.
Watapiga mbio.
Watapiga mbio.
Wala hawatachoka.
Hawatachoka kamwe.
Watakwenda kwa miguu.
Watakwenda kwa miguu.
wala Hawatazimia.
Hawatazimia. Haleluya.
Amen.
Anasema wao wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya. Wao wanaojisogeza kwa Bwana wanapokuwa dhaifu, wanapokuwa hawawezi, Amesema atawapa nguvu mpya. Wanaoonekana ni majabari wataanguka, watakuwa dhaifu, lakini wao wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya.